Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma za ziada kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wasemaji wanasema kabla hujafa hujaumbika. Yapo matatizo mengi sana na watu wanaumwa, watu wanapitia changamoto za hapa na pale. Inawezekana wewe ukawa na tatizo lakini usijitambue matatizo uliyokuwa nayo, au ukawa na matatizo ukaelewa kuwa mimi nina matatizo.
Ndiyo.
Ndugu mpenzi na mtazamaji unanitizama hapa mbele yangu, kama unavyoona ninaye mama hapa, baadaye ataeleza jina lake, na yule pale ni mtoto wake. Huyu mama na mtoto hapa ni Firdausi Dua Center, kituo cha dua pamoja na nasaha. Hivi karibuni siku mbili tatu nilijiwa na mama huyu, ni mama yetu mtu mzima kidogo, ana haki ya kuitwa mama. Baada ya kunifika hapa kituoni kutoka huko anakotoka, mama wapi kunaitwa?
Natokea Mwalusamba.
Marusembe. Katoka Marusembe. Baada ya kutoka Marusembe ni wilaya hii ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, Kilwa Road. Alipofika mama hapa, kulingana na juu ya changamoto alizokuwa nazo, shida, mitihani aliyokuwa nayo, akanifuata hapa. Baada ya kufika hapa, akaelekeza kituo cha dua. Alipofika hapa, akaniuliza swali, Shekhe, mimi nina shida yangu, unaweza kunisaidia? Akasema inshallah, ikiwa ninaweza kukusaidia basi nitakusaidia. Sema shekhe, mimi kilichonileta hapa sio msaada wala nini wala dua. Kilichonileta hapa mimi nahitaji niambiwe maneno, ili maneno hayo nikiyasema mimi niondoke. Kamweleza mama, ni maneno mazito ambayo ninaambia. Anasema sababu za kuweza kumpelekea mpaka yeye kutamani mauti, ambazo sababu
Nitakutajia kwa uchache.
kwa uchache ambazo zinakupelekea wewe mpaka kuwa na hofu, kujiona wewe au na thamani, ukatamani mauti.
Kuna hali ambayo imenifika, yani ya kufanyishwa kazi ambazo tofauti na matakwa yangu.
Kazi gani hizo?
Yani nahisi kwamba wachawi wananitumikisha, yani wanga wananitumikisha, yani kuanga bila makubaliano yangu.
Kwa hiyo wewe unawanga bila makubaliano, yaani maana yake unaroga.
Ehe, yani nahisi hivyo. Ehe, yani nahisi hivyo kwa sababu na mtoto wangu ambaye ndo mtoto wangu wa kwanza, maana watoto wangu mimi ni watatu, wawili wa kiume, mmoja ndo wa kike.
Huyu ni mtoto wako?
Huyu mtoto wangu wa mwisho katika tumbo langu.
Ndiyo.
Ila na mtoto wangu huyo mkubwa ana muda tangu aachishwe kazi, hana kazi, maisha yake ni magumu, ye ni maradhi kila siku, mimi mwenyewe ni maradhi kila siku, lakini ilifikia siku na saa niliota, ndo hapo nilipovuta taswira kama mimi natumikishwa kazi za kishirikina, kwa sababu niliota na mkabili yule mtoto wangu wa kwanza, nikamwambia wewe huwezi kufanikiwa maisha yako mpaka unaingia kaburini. Nimemkabili hivyo, nimerudi, afu nikamfuata tena, nikamkabili kwa kumuonyesha kidole kwamba wewe huwezi kufanikiwa maisha yako mpaka unaingia kaburini. Yaani nimemkabili mara tatu. Baada ya kumkabili nikashtuka usingizini. Baada ya kushtuka ndo hapo nilipopata akili, kumbe matatizo yote wanayopata watoto zangu, maana mimi watoto zangu wote ni wa matatizo. Ina maana ni mimi mwenyewe nafsi yangu inatumikishwa kuwafanyia bila kujua, lakini leo Mwenyezi Mungu ndo kanidhihirishia. Yaani katika wanaonifanyia uadui wanatumia mpaka kuwafanyia watoto wangu kwa kunitumia mimi mwenyewe, kwa sababu hata huyu binti unayemuona hapa sio mara moja sio mara mbili ananiambia mama, mimi leo nimeota umenipiga, umenipiga sana, kila nikikwambia mama niache nisamehe, hutaki. Na akisema hivyo ukimwangalia unakuta mwili wote umevimba. Ni kweli alama ya nini? Ya fimbo. Kwa hiyo ikawa inatokea mara kwa mara, na siku ya huyo kuota hivyo mimi ninachokiota sikijui, lakini mwenyewe naotaga ndoto yani za ajabu ajabu tu kiasi kwamba ndo zimenisababisha nihisi kwamba mimi natumikishwa, na nimejitahidi mpaka nimefikia sasa, yani hapa nimeshindwa, kwa sababu hapa nilipo niko katika nyakati ngumu, mpaka riziki kwa upande wangu ni mtihani. Juma ngapi ile nilokuja kuonana na wewe ukanipa nauli ya kuja huku, pale hata nauli ya kuondoka naye nilikuwa sina. Ina maana ile nauli ndo nilifanya kuondoka naye. Tangu siku ile leo naongea shahidi Mungu, mimi nafunga nafuturu uji Na ndio uji chakula changu nalalia. Nafuturu uji na ndio uji chakula changu nalalia. Juzi na rafiki yangu nilimpigia simu nikamwambia naomba nimekwama nisaidie shilingi 5,000, yani nipate nauli ya kujia hapa. Jana kutwa nzima nimekata tamaa, hajanitumia hela mpaka ilipofika usiku ndo nikapata nguvu. Kufika kwenye saa 3:30 ndo alinitumia hiyo pesa 5,000, ndo ambaye nimeamkia asubuhi kutoa na kuja huku. Kwa hiyo imekuwa riski kwangu mtihani. Nitahangaikaje mpaka matatizo yanitoke na watoto wangu mitihani.